Nukta yangu ya pili katika mazungumzo yangu ya siku ya leo, kusema unachojua ni jambo moja, kuthibitisha unachosema ni jambo lingine, na hilo ndo jambo muhimu sana. Watu wengi wanafikiri ni rahisi hivyo kama wanavyofikiri. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa na utashindwa kufikia katika jawabu linalokusudiwa. Ni vizuri zaidi ukawa unafanya uchunguzi wa kina kwa kile kitu ambacho wewe unakifahamu au unataka kukifahamu ili uondokane na mashaka. Kuna baadhi ya vipimo si ningependa mimi kuvitumia. Mimi natumia kipimo ambacho ukitazama kila kitu chake kiko katika utaratibu mzuri. Kipimo hicho mimi nakikubali na nakitumia. Kwa ni vyema nikamfahamisha mgonjwa kabla hajaja akajua, na kwenda kwa TR-MSIGWA hataki vitu vya ujanja ujanja, anataka kitu kilichokuwa sawa sawa. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akasema nimetumia Yun Gold, majibu yangu yamekuwa hivi. Nimetumia kipimo kingine, majibu yangu yamekuwa hivi. Na lazima utambue vipimo viko aina nyingi. Vipimo viko aina nyingi, kampuni za vipimo vingi sana. Kwa hiyo inawezekana kampuni hii ikakubaliana au ikatoa jibu fulani, la kampuni hii ikatoa jibu lingine. Lakini mimi nataka kujiweka wazi kuwa ni kampuni ninayoiona ni mbili. Kampuni hizo naweza kusema kuwa hizi ziko sawa, na nikatoa ufafanuzi kwa nini nakubali kampuni hizo ziko sawa. Lakini kampuni zingine ni ngumu kutoa ufafanuzi. Sasa mgonjwa ni vyema akafanya anachojua na akajua anachofanya ni nini. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimeona ni vyema niliweze kulisisitiza ili watu waweze kujua nini tunataka kukusudia. Kukusudia au lengo letu ni kumuondoa mtu kwenye pingu za vitu ambavyo vinaendelea kupoteza umri wake au kupoteza muda wake katika safari ya maisha yake, ili awe huru, afanye anachojua na anajua anachofanya. Lakini ukiwa unatumia karanga, ukatumia vipimo ambavyo maji yake na tarehe zake ziko tofauti, zitakupa majibu tofauti kama uliwahi kutumia karanga. Kwa ni vyema ukalijua hilo na ukafanya uchunguzi huo. Mimi pale kwenye maktaba yangu kipimo tunaweka mezani. Kazi yangu mimi ni kurekodi kipimo kile ili tuweze kupata jawabu zuri. Nimeona ni vyema nilifafanue hili kidogo, angalau ni usiku mwingi, lakini naamini wataopata klipu hii watajua TR-MSIGWA anakusudia nini, analenga nini, lakini dhamira yake ni nini. Ni lazima tufanye tunachojua na tujue tunachofanya ili tuondokane na changamoto tofauti tofauti ambazo zinatuletea shida katika safari ya maisha yetu. Ni lazima tuwe makini sana.